Sallallahu alaihi wasallam hakumwambia wewe maneno gani uyasemayo, mazungumzo gani uyazungumzao. Alimuuliza, wapenda hili lifanyike kwa anti yako? La ya Rasulullah, sitaki kabisa mtu azini na anti yangu. Wapenda lifanyike kwa khalati yako? La. Ndugu yake mamako? La ya Rasulullah. Jaalani Allahu fidaka, Mungu anijalie mimi ndo ukombozi wako. Walipenda kwa anti ya, kwa ndugu yake babako? La. Walipenda kwa sistako? La. Walipenda kwa binti yako? La. Wapenda mtu azini na mke wako? La ya Rasulullah. Wapenda mtu azini na mamako? La ya Rasulullah, azini na mamangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na huyo utakaye kwenda kuzini na wewe, ima ni shangazi yake mtu, ima ni khalati yake mtu, ima ni dadake mtu, ima ni ukhti yake mtu, ima ni binti yake mtu, ima ni mamake mtu. Kama wewe hupendi ufanyiwe wako, na wewe usimfanyie wa mtu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwekea mkono kwenye kifua akamwambia, Allahumma ighfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. E Mola, dua tatu tu alimwombea. E Mola, msamehe dhambi zake na usafishe moyo wake na uihifadhi tupu yake na machafu. Yule mtoto kuanzia siku hiyo hakufikiria dhambi tena, hakufikiria kosa tena. Lakini yote haya aliyapata kwa kupata mwenye kumlekeza ni vipi ataweza kuepuka kitu ambacho kwamba ndicho kigumu kinachomtesa huyu barobaro.